Na kama njia moja ya kudhibiti mimba za utotoni katika kaunti ya Kajiado, juhudi zimeanzishwa kuwahamasisha wazazi kwenye eneo hilo. Mpango huo unatoa mafunzo kuhusu mbinu za kuwasiliana kati ya wazazi na watoto wao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Robert Masai.
Na mama hoye!
Mwaka uliopita Kajiado iliorodheshwa miongoni mwa kaunti ambazo mimba za utotoni zilikuwa zimekithiri, visa hivyo vikihusishwa na kutojukumika kwa wazazi katika malezi na kuwatelekeza wanao.
Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wewe una wakati ya kukaa na mtoto wako, you abdicated your responsibilities and duties. Kila mara ni kwa tembo, kwa tembo, kwa tembo. Unakuja kwa nyumba usiku,
You are no longer available as a parent to do your duties. So you want to bribe her kumfurahisha. Nimekununulia simu, acha sisi tunataka kufika Ngong. Unamwacha we unaenda happy kama mzazi.
Ni kutokana na hilo ndipo shirika la Men Engage Kenya Network limeamua kuanzisha mpango wa kuwahamasisha wazazi kuhusu namna ya kuwapa wanao malezi bora.
Ukiona statistics zenye ziko kwa hii nchi, 12, 11, 13 children having babies, it means kuna pahali kama sisi wazazi tulilegeza. Na kulegeza sisemi lazima mtoto achapwe. Kuna masuala ingine yenye tungefanya vizuri hatungekuwa penye tuko saa hizi.
mkwe mstari wa mbele kutetea haki ya watoto wasichana. Kwa sababu hapa Kajiado msichana anakeketwa ni miaka 9, 12 anaoleka. Kisheria utakuwa umedhulumu haki ya huyo mtoto msichana.
Wazazi hao wanahamasishwa kuhusu elimu ya afya ya uzazi, namna ya kuwasiliana na mabinti zao, pamoja na mbinu za kukabiliana na mihadarati miongoni mwa vijana.
We are going to have parents who are empowered to discuss with their children on sexual and reproductive health so that they can be able to get the correct quality and correct information.
We want to have health workers being the advocate of saying no to the teenage pregnancies in Kajiado. And that is why we are coming also as National Nurses Association of Kenya to support our nurses in terms of capacity building them, in terms of training, also to make sure as these young people come to the facilities, they meet health workers who will respond to their needs.
Ni hatua ambayo inajiri wakati takwimu za Wizara ya Afya katika kaunti ya Kajiado inaashiria kupungua kwa mimba za utotoni hadi asilimia 20.5 mwaka uliopita ikilinganishwa na asilimia 24 ya mwaka 2021, Kajiado Magharibi na Kajiado ya Kati ikiongoza. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.